Kwa miaka 3 mfululizo, nyoyo za wanalunyas wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, zimejaa maumivu na uchungu mkali kwa kukosa taji la ligi kuu na pira biriani likiwa halionekani uwanjani. Haina ubishi, wanasimba wenye roho ya karatasi walisikitika kimoyomoyo na kuisusia timu, huku wakiwa hawana hamasa ya kuingia uwanjani na kununua jezi kwa sababu wamekosa imani juu ya timu na viongozi pia. Timu wakasusiwa viongozi, kisa ni matokeo mabaya uwanjani. Ingali wanasimba wako hoi bin taban kutokana na maumivu makali wanayoyapitia, kunatokea mwamba mmoja mwenye sanaa bora ya uneni na wenye chembechembe za saikolojia na kutuliza joto kali la wanasimba na kupata amani. Huyo si mwingine ni Ahmed Ali, semaji la Simba Sports Club, semaji lenye madini mengi, mgodi ukasome namba. Ahmed hakutumia nguvu, bali alitumia akili na ubunifu kuwatia moyo wanasimba na kusimama imara kupigania Simba yao mpaka tone la mwisho. Mwanetu chinga wa mahuta shimoni, chukua mawa yako mapema kwa hamasa iliyoleta tabasamu kwa wanasimba, ingawa uwanjani walikuwa hawana uhakika wa timu yao. Kwa kweli wanasimba hawakuwa wanyonge mitaani na hata mitandaoni kwa sababu ya maneno na maandiko yako. Semaji la Kafu ulizima cheche za hasira za wekundu wa Msimbazi dhidi ya bosi na mwekezaji wa Simba Mo Dewji baada ya kipigo cha mbokoko kutoka kwa mtani uliotuliza wanasimba kwa neno moja tu kuwa Mo atavunja benki kwa ajili ya kuleta wachezaji wenye sura ya kibinadamu lakini roho zao ni za Simba. Ndipo bilionea aliyebadilisha mpira kuwa biashara kubwa barani Afrika Mo Dewji akaingia sokoni, moto ukawaka na kuwachukua wachezaji katili wanaopeperusha vyema bendera ya Simba. Hakika furaha imerejea kwa kasi, pira biriani linaonekana na mnyama anaofukuzia ubingwa kwa jasho na damu, na michuano ya kimataifa akiingia makundi shirikisho. Ahmed Ali, umepata kibali cha Mungu na kibali mbele ya wapenda soka, ndiyo maana una mvuto kuliko semaji wote katika historia ya nchi hii. Wewe ni semaji pekee mwenye mashabiki wa mpira na hata wale wasiopenda mpira kwa sababu ya mikogo yako inayowaburudisha kinoma. Mzee wa ubaya ubwela, pumzi ya moto na tutawakaanga. Unaongeza hali ya wachezaji kupambana kwa ajili ya timu kwa sababu ya kuwapamba kwa maneno na maandishi. Kila mchezaji kuanzia mtoto wa maajabu Ladack Chasambi mpaka Debora Fernandes Mavambo, unawapa sifa stahiki zinazowapa moyo kupigania jeshi la nyekundu na nyeupe. Vilevile unawatia moyo wachezaji ambao wako benchi wakiwa na imani ipo siku watapata namba na kuonesha walichonacho. Pinpin Ahmed Ali, wewe.